Damu ya Yesu peke yake ndiyo iliyotuweka kuwa washindi tuweze kumshinda shetani. Sasa Mungu akaniambia, unaona mwanangu, vile tu hamuelewi, vile hamuelewi ni kwamba nimewawekea vitu vingi sana vya kuwasaidia kushinda ibilisi. Akasema nimewawekea damu yangu, lakini nimewawekea jina langu, nimewawekea sadaka. Hivyo ni vitu vitakavyokusaidia wewe kushinda shetani. Kumbe Mungu wakati mwingine akiona unashindwa anashangaa. Kwa nini unashindwa? Anaweza kukuuliza swali, hata damu yangu imeshindwa kumshinda huyo anayekusumbua? Jina langu limeshindwa kukusaidia kumshinda huyo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amekuwekea vitu vingi kabisa vinaweza kusaidia wewe kumshinda shetani. Vingi. Akasema nimewekea sadaka. Sadaka inaweza kusaidia kupa ushindi. Nimekuwekea damu ya Yesu inaweza kusaidia kupa ushindi. Nimekuwekea jina langu, jina la Yesu inaweza kusaidia kupa nini? Ushindi. Kwa nini unafeli? Haleluya. Sasa tunafeli unajua kwa sababu gani? Hatuelewi. Tunaelewana vizuri? Hata damu ya Yesu yenyewe tunaitumia bila kuelewa. Unaposema kwa damu ya Yesu, shetani anaweza kukuuliza imefanya nini hiyo damu? Kwa sababu shetani naye anasoma Biblia. Inawezekana wewe usomi Biblia, lakini shetani anasoma. Na ndio maana anakushinda sana. Unanisikia anachosema? Anakushinda sana kwa sababu yeye anajua maandiko. Anajua kabisa wewe unasali. Usipodanganywa kwa kupitia maandiko huwezi kupatikana. Tutapita huko kwenye maandiko tukudanganye. Anamwambia Yesu, imeandikwa. Ukijitupa hapa Mungu atakuagizia malaika wakudaka. Yesu naye anasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Amina.
Sasa huwa ninajiuliza, siku ambayo shetani atakuja na maandiko kwako kudanganya, utatoka? Utashinda hayo hilo jaribu? Akija na neno imeandikwa, atanyoosha kabisa, na ni kweli imeandikwa. Usikadhani kila alitunga, kimeandikwa kwenye Agano la Kale. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nakupoteza, sijui kama nakuelewa, unanielewa. Tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa Yesu anatoa damu yake ili tutoe kwenye dhambi, na ikitutoa kwenye dhambi tuishi maisha yetu, tuwe wale ambao Mungu alikuwa anawataka, tuwe vile ambavyo Mungu alikuwa anataka. Kwa sababu yeye anatambua kabisa kuna vitu, kuna maisha unaishi sio ya kwako, umelisi kutoka kwa wazazi wako. Sasa basi, namtoaje hapa kwenye hiyo dhambi, kwenye hiyo laana, namtoaje? Anasema damu inayomwagika ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na nimekuambia mateso tulionayo ni dhambi. Ndio maana mtu unapomwambia okoka anakataa, mimi namshangaa. Na ni kwa sababu shetani anamkataza, kwa sababu bado anahitaji kunufaika naye. Yaani swala la wokovu lilikuwa ni la kuling'ang'ania, sio la kubembelezwa. Yaani mtu kukuambia okoka ilikuwa sio kulazimisha. Ilikuwa inatakiwa wewe tu unakimbilia, kwa sababu unajua unarudishwa kwenye origin ya kwako, unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Hivyo ulivyo sio ambavyo uliumbwa. Kuna kitu kimeongezeka kwenye maisha yako hujui. Unanisikia mtu wa Mungu? Bwana Unanisikia ninachosema? Yaani wewe ulipokuja hapa duniani umeletwa kwa kazi maalum, ndio maana umekuja na nyota yako. Halo? Ngoja nikusemeshe kidogo. Nyota yako. Wale mamajusi wanaiona nyota ya Yesu. Wanasema aliyezaliwa ni mfalme. Tumeona nyota yake. Na wewe ulipozaliwa waliona nyota yako. Mnanisikia? Ndio maana waliwahi kukufunga. Waliwahi kukufunga ili uje hapa duniani kutahiriwa. Unanisikia ninachosema? Walikufungia nyota yako ili uje duniani kutahiriwa. Huu unazurura. Lakini sio kweli kwamba Mungu alikuleta hapa duniani uwe hivi. Mungu hayuko hivi. Kila mtu alimweka kwa kusudi na amemwandaa kwamba huyu atakuwa fulani na mpeleka duniani kwa sababu eneo hili linahitaji mtu. Alafu shetani akawahi. Hata Yesu mwenyewe alitaka kumwahi. Waliposikia tu amezaliwa mfalme, Herode akasema, "Isee, mamajusi mkienda mniambie hiyo njia mliopita na mimi niende nikamuone." Biblia inasema Mungu alikuwa ametambua mawazo ya Herode kwamba anataka akaue. Mamajusi hawakupita njia ile, walionywa na malaika, mkipita huko na kufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wale mamajusi wakapita njia nyingine. Herode alipogundua kwamba wamemdanganya, akasema huwa watoto wote wadogo kuanzia miaka 2 kushuka. Inayowindwa ni nyota. Huyu mfalme anayekuja nani wakati mimi mfalme nipo? Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa vitu kama hivi ambavyo shetani anafanya ndivyo ambavyo damu ya Yesu ilikuja kuvikomesha. Hivi ndivyo ambavyo Mungu alikuja kuvikomesha. Halo? Alikuja kuvikomesha visiendelee. Watu waishi maisha ya kwao. Wakae kama ambavyo Mungu aliwaweka wakae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakae kama ambavyo Mungu aliwaweka wakae. Yaani wewe uwe wewe. Lakini watu wa Mungu, vitu hivi haviwezi kufanyika kwa uzuri na haviwezi kutokea kwenye maisha yako kama wewe muhusika umekataa wokovu. Nirudie kusema, yaani hii damu ya Yesu unaisema wewe, Yesu alikufa msalabani kwa sababu yangu mimi na ya kwako, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wokovu lazima tuukubali ili sasa kile kilichotendeka msalabani kije kwenye maisha yetu, ili sisi tufanyike kuwa wana wa Mungu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima tukubali wokovu. Wokovu uturudishie maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni kwa sababu dhambi ilipoingia kwenye maisha yetu ilibadilisha mfumo wa maisha yetu. Tunaelewana vizuri? Dhambi ilipoingia kwenye maisha yetu ilibadilisha mfumo wa maisha yetu. Na wokovu unapoingia kwenye maisha yako unabadilisha mfumo wa maisha yako. Na ni njia moja tu, lazima ukubali ile kazi ambayo Yesu alifanya msalabani. Tuseme ile kazi alifanya kwa ajili yako. Na lazima damu ya Yesu ifanye kazi kwenye maisha yako. Na lazima inipe badiliko. Hapo ndipo utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie jambo moja. Kipimo chako cha kiroho ili kuonekana kwamba wewe uko sawa rohoni ni zile hali za kiroho unazokutana nazo. Nirudie kusema, kipimo chako cha kiroho Kuonyesha wewe kwenye hali yako ya kiroho ukoje, yaani hali yako ya kiroho ikoje, ni zile hali za kiroho unazokutana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu ambaye Yesu ameingia kwenye maisha yake kweli kweli, hakimbizwi na watu kwenye ndoto. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Nitakufafanulia vizuri. Mtu ambaye hali yake ya kiroho au Yesu ameingia kwenye maisha yake, haminywi na wachawi. Mtu ambaye kweli Yesu ameingia kwenye maisha yake haoti ndoto za uzinzi. Ukiona hivi vitu tunavyovitaja kwenye maisha yako vitu, leo tunatengeneza hapa, tunaona vizuri, tunapiga moto kuanzia leo inakuwa full stop. Hakuna mtu kuja kukusumbua, kwa sababu ni siku 4 niko hapa. Ikirudia njoo useme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ikirudia na tukakuombea hapa, njoo niambie, na mimi naenda kumshtaki Yesu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiona hivyo vitu vipo kwenye maisha yako, haujawa sawa bado, usijipe moyo. Havichangamani giza na nuru, havichangamani. Hakuna mapatano kati ya giza na nuru, hakuna patano. Unawezaje kukaa na watu wawili, shetani anakuendesha, unataka na Mungu akuendeshe? Sio kweli. Halafu ukiendelea kujifariji kwamba mimi nimeokoka, sio kweli. Ndio maana sasa tunasema damu ya Yesu ilitukomboa. Huwezi kuwa hivyo na damu ya Yesu ilikukomboa. Hiyo damu ya Yesu itatukana. Unanisikia? Itatukana na inaonekana haina kazi kwa sababu unasema nimekombolewa na damu ya Yesu, alafu bado unaendelea kuishi na mapepo na wachawi. Wanakuburuza usiku ukiwa umelala. Wengine wanaota hapo baharini. Wengine kwenye ndoto wanaona wanafunga ndoa na watu. Alafu nasema hali yangu ya kiroho iko sawa. Sio kweli. Hujakaa sawa bado. Mimi nimekuja kukusaidia. Kama hutaki ni wewe. Lakini nimekuja kukusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri kama uko hapa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ulokole wa kuigiza watu wa Mungu hautakiwi. Wa kujifariji hautakiwi. Mimi nina uhalali wa kusema kwa ujasiri, damu ya Yesu inabadilisha, damu ya Yesu inakomboa. Nao halali huo. Unanisikia? Kwa sababu sikuwa hivi. Wokovu gani unapata na unakuwa vile vile? Wewe wokovu uliopata wapi? Wacha leo tunyunyize damu ya Yesu hapa uone. Alafu uone kama utakuwa hivi. Tuko na siku 4 hapa. Tutakuwa na siku ya ushuhuda. Sema amen. Tutakuwa na siku ya nini? Ya ushuhuda. Ila ni wale walio tayari pia waliofungua mioyo yao. Wanasema Yesu, search. Angalia kama kuna chochote toa. Nibadilishe damu yako ipite kila mahali. Sema amen. Alafu utaona Yesu anapokutembelea kwa sababu yeye ndo anachotaka. Anataka watu walio wazi mbele zake, sio wanaojificha ficha. Sasa ukiwa unajificha na huko hivyo hivyo maisha yabadiliki, unamtesa tu mchungaji. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema damu hii inamwagika ni ya agano ambayo inakuja kuondoa dhambi. Nimekuambia dhambi ikiondoka, shida zimeondoka. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja. Kitabu cha Mwanzo 3. Kitabu cha Mwanzo 3. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo 3 mstari wa 9 na kuendelea. Tasoma hapa. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, wapi? Sema. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami, tunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, hii ni nini fanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni, kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu mwambie rafiki yako, mwambie kwenye wokovu ambao uko jirani naye. Sema kwenye wokovu na kwenye upagani. Mwambie mambo ni mawili. Kwenye wokovu na kwenye upagani. Mwambie Mungu ameweka uadui kati yangu mimi na shetani. Shetani akiniotea ataniponda kisigino, na mimi nikimuotea tamponda kichwa. Je, wewe umemuotea au amekuotea? Muulize. Halo? Amejibuje? Amepiga kichwa? Ah, amesema umemuotea yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hiyo mpaka Yesu anarudi tunaoteana. Yaani shetani akikuotea, zile sigara ulizokuwa unasema siji kuvuta milele, kitakuwa chakula chako. Ile tabia uliyosema siwezi kufanya kabisa, yatakuwa ndio maisha yako. Unanisikia ninachosema? Sasa ujinga uko hapa. Sisi tukimwotea shetani hata hatufanyi chochote, ila yeye akituotea anatunyoosha. Unajua hiki kitu kwa hujui, ngoja nikwambie. Ndio maana mchungaji akisema maombi hutaki. Si ni sawa? Hutaki kwa sababu wewe hata ukimwotea shetani unamfanya nini? Unambembeleza. Uliza yeye akikuotea. Yaani kwa shetani haiko ile ya kusema kwani mimi nimemkosea nini? Hiyo kwa shetani haiko. Ukosee usikosee, kibano kiko pale pale. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani yeye ukosee usikosee, kibano kiko pale pale. Sasa sisi tunaoelewa, yaani akiingia shetani kwenye anga zangu, Waswahili wa saizi wanasema ameyakanyaga. Unanisikia? Akiingia kwenye anga zangu amefanya nini? Ameyakanyaga. Na mimi najua kabisa nikiingia kwenye anga zangu nimeyakanyaga. Mpaka Yesu anarudi, huu mwendo ndio uko hivyo hivyo. Ukimwacha kupiga, wewe unafikiri ataishia kwako, atapiga na vitoto vyako.
Wewe unafikiri ataishia tu kwa watoto, hadi wajukuu watakaozaliwa nao atapiga. Ndio mtu anasema sasa mimi wananiroga, nimewakosea nini? Umewakosea nini? Unatafuta sababu ya kurogwa. Yuko kwa shetani, unatafuta sababu ya shetani kukutesa. Wakati Yesu Mungu mwenyewe anasema nimeweka uadui kati ya wewe na huyo nyoka. Na wanawake ndio watu ambao watakiwa wawe kipaumbele sana kumsikia shetani. Na ndio Mungu amewapa neema kubwa sana ya kumpiga shetani ila hawaelewi. Unanisikia anachosema? Yaani Mungu ndio ameweka kitu kikubwa ndani yenu, uwezo mkubwa wa kumpiga shetani. Naeleweka anachosema? Haleluya. Mwanamke akikaa kwenye nafasi ya kuomba na mwanaume akikaa kwenye nafasi ya kuomba, mwanaume akasome, aende shule kwanza ndio aje kushindana na mwanamke. Ndio anasema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza. Wewe wanawake ndio wanaotushawishi hata sisi tuzane wanaume. Sisi ni wagumu kuzaa eti. Unanisikia ninachosema? Unaweza ukapiga moto hapa, wanawake wakashika moto, wanaume wanabaki wanakuangalia, tafikiri hawaelewi kinachoendelea. Unanisikia ninachosema? Ni kwamba kuna uwezo ndani ya wanawake ambao hawajauona, na ndio maana shetani naye anawawahi sana. Wanawake wakipona dunia hii, wanaume wote wamepona. Sio kama mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ngoja, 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 ngoja. Tuelewane vizuri. Tukisema hapa saa hizi, hapa muda huu, sawa? Tutoe watu wawili hapa watembee uchi, wa kiume na wa kike, mpaka pale juu. Unafikiri nani ataweza? Yupi ataweza kati ya wa kike na wa kiume uchi? Mwanamke ndo ataweza. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia anachosema? Haleluya. Ndo ataweza. Kwa sababu yeye ataona fahari ndo aonyeshe na alivyo. Sasa hapa ndo pa kuonyesha sasa wanijue. Si ni kweli watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mlio na simu kubwa mpo? Wanaume wangapi umeona wako uchi kwenye simu? Wanawake wangapi? Shetani anawahi hao. Kwa sababu wao kumuinua mwanaume wanaweza, kumwangusha mwanaume wanaweza. Soma kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Waliokuwa wana hali kuzaa ni watu gani? Anzia kwa Adam na Eva. Twende kwa Ibrahimu. Twende kwa Samsoni. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watu wakikaa pia kwenye laini ni hatari. Nasikia anachosema? Yaani ni hatari. Ndio maana mpaka Mungu amewapa kazi. Bwana ameumba jambo jipya duniani ya kwamba mwanamke tamlinda mwanaume. Wasomaji wa Biblia wameenda? Wameshasafiri. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa neema ya kumlinda hadi mume wako. Wewe utamlinda kwa kuongea hivi na mdomo ulio nao huo. Utamlinda kwa maombi. Kuna uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako kama mwanamke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mbona kama mmejoea wanawake samahani? Mpo? Bwana Yesu asifiwe. Hapo tuko pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Sasa samahani niendelee sana kwa sababu natamani nikuombee pia. Lakini kabla sijafanya hivyo, nataka nikwambie kitu. Hatima yako kubwa hautaiona kama hautaruhusu damu ya Yesu ipite kwenye maisha yako. Unasikia hapo? Hatima yako kubwa hautaiona kama hautaruhusu Damu ya Yesu ipite kwenye maisha yako. Hii iliyomwagika, kama hautakubali ipite, iondoe dhambi zilizokaa kwenye maisha yako. Kuna watu wako hivi wameshakosea, lakini wamekataa kutubu makosa yao, na wakijifariji kwamba wako na Mungu, lakini Mungu ameshawaacha. Na ndio maana unaota hizo ndoto, na ndio maana unaona kama shetani ana uwezo mkubwa sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa hivi tukisema tuwaombee, bado wanafunga mioyo, na shetani anawaambia funga moyo wako, maana usipofunga moyo wako hapa utakuwa na vita kali. Nataka nikwambie kitu hiki, mtu wa Mungu. Ukishampoteza Yesu, umepoteza maisha yako. Hautaka upate kitu kwenye maisha yako. Na hata kama utasema mimi naendelea kuwepo kanisani, unajipotezea. Yesu anataka tuwe na badiliko, tuwe na maisha mazuri. Anataka tuwe bora, tusionewe. Ndio maana alikufa kwa ajili yetu. Aliona wengine tunapata shida bila hatia. Nataka nikwambie ukweli, wewe asili yako ni mbinguni, sio duniani. Unanisikia? Na Mungu alikuleta akiwa amekupa kitu ndani. Kuna watu saa nyingine wanafanya vitu vikubwa, yaani mtu anafanya kitu kikubwa na ana maisha mabaya mpaka unajiuliza, kwa uwezo wa kufanya kazi huu ana maisha haya kwa nini? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mpaka unajiuliza, yaani kwa kiwango cha yaani kipawa alichopewa na Mungu cha kufanya kazi vizuri, alafu yuko hivi, unajiuliza sana. Lakini kumbe shetani alishamwahi kwa dhambi za wazazi wake. Lakini inaweza kawa ni sio dhambi za wazazi wake, yeye mwenyewe alipokuwa hajawahi kujua habari za wokovu, anajikuta tu anaishi maisha hayo hayo. Kazaliwa kwa wazazi kama wa kwangu mimi, wanapika pombe, baba mnywaji, mama mpikaji. Habari zilizomo humo ndani, matusi ni salamu ya asubuhi. Tunaelewana vizuri? Kwa mtoto anakuwa anachojua yeye ni matusi na pombe, hana kingine. Lakini sio kweli kwamba Mungu amemuumba katika hali hii. Hii kuambia kwamba damu ya Yesu ina uwezo wa kumtoa mtu mahali kumpeleka mahali pengine. Licha kwamba nimezaliwa kwenye familia hiyo, leo ni mchungaji mimi. Si ungempigia Yesu makofi? Hapo ndio unajua damu ya Yesu ina uwezo wa kumbadilisha mtu. Ni wewe tu ukikubali. Kwa sababu kwa wazazi hakuna kizuri kilichowahi kuvuna hata kimoja. Siku niliposikia habari za wokovu, nilipokubaliana nazo na nikaelewa kwamba kumbe sio maisha yangu, Mungu ana kusudi na mimi. Nikatambua hilo, nikasema namshikilia huyu Mungu, haijalishi nitapita wapi, namshikilia mpaka nione mwisho inakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kama Mungu ndiye aliyeumba amesema mimi niwe waovyo hivi, basi wacha niendelee kuwa waovu, lakini simwachi. Halo? Halo? Na shetani aliposikia huo msimamo ndo akawa anainua matatizo kibao. Nikasema haya wala sio sababu ya mimi kumwacha Yesu. Nataka nione mwisho inakuwaje. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema onjeni muone. Onja. Sasa wewe uonji, unaonja kwa kunyatanyata, unagusa, unaachia. Mungu anasema vuguvugu hawataki. Unanisikia ninachosema? Mungu anasema vuguvugu hawataki. Ukitaka kuwa vuguvugu hautapata badiliko, kwa sababu anasema kwa sababu sio.